Huku mmejificha.
Wewe bwana we. Tupo tunafanya fanya usafi, si unajua tena.
Safi.
Karibu.
Asante, na jioni yote hii.
Bwana utafanya sasa tumekaa tuna hata.
Shikamoo.
Ah, baba.
Ah.
Sasa nyumbani.
Nzuri, pole na kazi.
Asante, kazi yenyewe ndio kama hivyo.
Mama mdogo. Unajua mimi nakaa inafika muda sasa. Paka kichwa kinaniuma. Sielewi. Yeye nawaza hivi ile siku aliondokeje pale?
Hivi unadhani kwamba yeye aliondoka mwenyewe? Yule kuondoka mwenyewe hawezi, kutokana na lile zindiko ambalo tulimwekea pale. Hawezi kuondoka mwenyewe.
Sasa ndio hawezi kuondoka mwenyewe, na kwa hali yenyewe alikuwa nayo, hata alikuwa ajitambui, hata hatuelewi. Kuondoka tu mara moja kurudi mtu hayupo. Hata hatujui kinini kilitokea. Yaani hata si mpaka anachanganyikiwa kabisa.
Yaani mimi nahisi kwenye hili swala kuna mtu yupo anatuzunguka.
Inawezekana mama mdogo ulichokiongea. Sasa hawa tuwape kazi. Wazunguke mtaani, waachane na habari za kwenda porini sijui wapi. Kazi ni moja tu. Wamtafute mtaa mmoja hadi mwingine. Wakisha wanampata, wakimkosa tutajua cha kufanya. Au unaonaje mama mdogo?
Na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Tuwape kazi wale wafuasi wetu wamtafute, kwa sababu mimi nimehangaika, nimeangalia kwenye zile rada zangu, lakini sijaona kabisa. Ina maana na huyu mtu aliyomshikilia anaonekana naye ana nguvu, tena ana nguvu kuliko sisi.
Sawa mama mdogo, wewe ndo umeongea la maana. Sasa nadhani tuishi hapo, mimi niende. Tunachekishia na muda wenyewe umeenda.
Ndio.
Ngoja basi, ngoja mimi niende nyumbani, tutakutana siku nyingine.
Haya, sawa, karibu.
Asante.
Haya, sawa.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri za huko uliko.
Ni njema, habari ya huko?
Salama. Yaani mama mdogo, unavyoniona hivi, mguu wangu nilikuwa nakuja kwako.
Hata mimi ndio nilikuwa nakuja kwako.
Hivi una taarifa kwamba mkuu kaja?
Ndio, na taarifa ninayo.
Hey, sasa mama, tufanye kitu kimoja. Hivi kwa hiki tulichokifanya kweli mkuu ataenda kutuelewa?
Yaani na mwenyewe nafikiria sana tutaenda kumwambia nini, lakini hatuna jinsi. Itabidi twende.
Kiurahisi rahisi kweli mama, nasema hamna jinsi.
Sasa unafikiri tutafanyeje?
Ujue kazi alikuachia ni wewe.
Ukisema kazi aliniachia mimi ni kama unalaumu. Wakati makosa tumeyafanya wote.
Ndio tumeyafanya yote, lakini wakati anaondoka maagizo alipewa nani? Si ni wewe? Sasa unachukulia tu kawaida, yani kawaida kama kile kitu cha kusema maji yakimwagika tu sawa. Yule sidhani kama atatuelewa.
Bwana, hapa twende. Kitakachofahamika ndo tutaenda kukikuta huko huko, ila tukikaa hapa tuanze kubishana eti sijui nini, hapana.
Unajua mimi mama mdogo, mimi na wasiwasi.
Mimi mwenyewe vile vile nina wasiwasi.
Yaani vile wewe kama vile unaongea, yani kama vile kitu cha kawaida, yani unachukulia kawaida tu.
Hapana, mwenyewe vile vile nina wasiwasi, ila twende kule kule tukamueleze na tujue tunafanyeje.
Basi sawa. Tuendage, uzuri wote tulijifuata.
Sawa, hamna shida, twende.
Twende.
Asante.
Hamjaisikia upweke kweli?
Hapana mama.
Maana huyu mpole mpole, wewe mtukutu hujamsumbua mwenzio.
Hamna mama, tulivyoenda pale juu hapo mtaa wa pili wakanifukuza mama, akawa anasema eti mamako mchawi sijui nini, asubuhi tumkutana na anga, tukagombana nao.
Wakasema mama yenu mchawi.
Ndio mama.
Tulimkuta asubuhi na wanga.
Ndio.
Wanangu, nataka niwaambie jambo moja. Yaani hata kama mkiasikia sikia mitaani huko, waache waongee tu. Kwa sababu midomo ni mali yao. Kwanza unavyoongea mimi hawanitishi hata kidogo. Watachoka wenyewe. Ama na nyie mnaamini kwamba mama yenu ni mchawi?
Hapana mama, hatuliamini hilo.
Wanangu, mimi nipo, nimerudi mama yenu. Mtakaa vizuri bila shida yoyote, bila shaka yoyote. Mmenielewa?
Ndio mama.
Nyie mniamini mama yenu. Aya, ongeeni lingine, mnataka nini?
Nataka zawadi.
Ndio nachowapenda hapo hapo. Wanangu, zawadi zipo ndani humo. Nimejaza lambo top.
Kweli mama?
Ninyi tu kwenda kuangalia humo ndani.
Sawa.
Kaangalieni. Aya, nendeni, nendeni. Kaangalieni hizo zawadi. Nawapenda sana wanangu. Ila watu hapa hapa mitaani. Kwa mimi wananichezea, hawanijui kwamba mimi ni nani. Nitateketeza mtaa wote huu. Hey. Toka nimesafiri, nimewaachia kazi. Kwa nini hamjaifanya?
Ni kweli tumejitahidi kwa kadri na uwezo wetu wote, lakini mdogo wangu ni mbishi, ni mbishi. Ilifika muda sasa tukatumia nguvu, lakini alitupotea.
Ni upumbavu gani mliofanya? Na ni ujinga gani mliofanya? Eh? Kwa nini mimi nawaachia kazi mnashindwa kuifanya? Na wewe nilikuachia kila kitu kwamba ukizingatia, kwa nini hujakifanya kazi?
Ni kweli mkuu, uliniachia mimi kila kitu na mimi ndio nitakiwa nishughulikie hili swala. Lakini ulivyoondoka mambo yalivyokuwa ndivyo sivyo. Huyu mtoto amekuwa ni mbishi, ni mbishi. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kumkabidhi ile mikoba, lakini alikataa. Nikaamua sio mbaya, nikaamua nimkabidhi hapo dada yake. Huenda yeye dada yake angemsikiliza kwa kuwa ametoka naye tumbo moja, nikaona sio mbaya. Lakini nilivyofikiria na nilivyofanya nikawa vitu viwili tofauti kabisa.
Madaraka nilikuachia wewe, kwa nini umkabidhi dadake? Eh? Ni upumbavu uliofanya, ni ujinga gani uliofanya huu? Na wewe dada yake, hata kama ni dada yake, kwa nini ulishindwa kumshawishi ili aweze kulisi huu ulisi?
Nilijitahidi sana kumbembeleza, na hiyo siku nitaka kufanya hilo jukumu, lakini nilikuwa mimi na mama mdogo pamoja na wenzangu, ambapo tuliagiza wenzangu waende wakamchukue tumpeleke Kilingeni. Ilitokea mistake ikawa amepotea. Mpaka saizi tunavyosema hayupo, na tumejitahidi kumtafuta. Tumemtafuta muda mrefu sana, lakini hayupo.
Najua alipo.
Unajua kwenye yupo.
Na najua alipo.
Siku zote sisi tumemtafuta, wewe tu umekuja sasa hivi.
Na yule mtoto lazima haje hapa akalie kiti na awe mlisi. Navyowaambia hivi, naota kila siku usingizini kwamba yule mtoto awe mlisi. Sawa, tutakutana kilingeni.
Sawa.
Sawa, mkuu, tumekuelewa.
Ngoja sisi tuende.
Nyie nendeni, tutakutana kilingeni.